Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Na leo habari kuu tunaangazia siku kuu ya Christmas. Tupo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na leo tutapata kusikia ujumbe wa siku kuu hii ya leo pamoja na kuzungumza na wakazi na wananchi wanaizungumziaje siku kuu hii ya Christmas. Jina langu naitwa Leyla Marey. Ambatana nami kufahamu zaidi.
Ndugu zangu, chuki za kila leo katika familia. Kuna watu hata wamo humu makanisani lakini hawasalimiani. Tena wako wengine wamezaliwa tumbo moja hawasalimiani. Nyie hamwajui? Kama uko hapa, ninakusihi Yesu anayezaliwa leo azaliwe moyoni mwako. Mwambie yule ambaye umechukiana naye kwamba mimi moyoni, hata kama hakusikilizi, sema na Mungu wako. Unapouangalia msalaba, mwambie mimi nimemsamehe fulani. Utakuwa na amani moyoni mwako.
Kwa majina naitwa Mama Veronica Kileo. Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi kama Wakristo naamini na ambao sio Wakristo wote wanafurahia siku ya leo. Ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku ambayo kikanisa ni ukombozi. Tunakombolewa kutoka katika maisha ambayo yana dhambi, yanamchukiza Mungu, na tunahamishiwa maisha ambayo ni mapya. Hivyo tunatakiwa kulishika neno la Mungu na kutembea nalo kila itwako leo. Lakini katika kusherehekea kwetu, nipende kuwahasa hasa wazazi. Mimi ni mwalimu wa shule ya Jumapili, kuwahasa wazazi jinsi ya kuwatunza watoto katika hizi sherehe. Maana wakisherehekea bila kuwaangalia watoto, mara nyingi tunapata shida sana, wanakosa mwelekeo, wanakuwa hawana ulinzi ulio kamili.
Napenda sana kufikia Krismasi na kuimba vizuri na kufurahi. Tulikuwa tunangoja sana kwa hamu sana Krismasi mpaka sasa.
Ni siku ya kusherehekea kitu gani hasa?
Kusherehekea ukombozi wetu tulivyokombolewa na Yesu na Mungu kwa kupewa mtoto kwa kutukomboa sisi. Nafurahi sana, ndio maana nikaja mpaka Dar es Salaam kutoka Arusha.
Umetokea Arusha, ndio makazi yako kwa sasa.
Ndio, ndio.
Naitwa Florida Danieli, ni mfanyabiashara wa toys. Nafanya toys na nauza toys zangu makanisani, kanisa la Roma la KKKT. Ila kwa safari hii biashara imekuwa ngumu sana kutokana na kwamba maisha yamepanda sana. Kwa hiyo kila ukifanya ukiwa unatoa biashara kumpa mtoto, wazazi wanakataa, wanasema hela hakuna, hela hakuna. Kwa hiyo yani napendekeza kwamba watu washerekee sikukuu hii kwa furaha, japo hakuna hela, lakini Mungu anatuwezesha.
Pamoja na hayo, Askofu Malasusa amegusia umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Vile vile hakusita kukemea uharibifu wa mazingira.
Mazingira ya dunia hii yameendelea kuharibika na hakuna anayejali. Hata wanapokutana kimataifa, siasa siasa tu zinapitika. Dunia inazidi kuharibika. Wale wenye umri mrefu kama kina baba yetu hapa Kavuga wanashangaa hata joto linalokuja sasa, lakini kwa sababu mwanadamu ameharibu dunia. Inawezekana sio sisi hapa Afrika, lakini haijalishi ni nani ameharibu, matokeo ya kuharibu mazingira yanatukuta sote. Hata sisi ambao umri sio mkubwa sana, hatukuwahi kuona mashindano eti ya wakulima na wafugaji. Hatukuwahi kuona. Na nimeambiwa juzi, sasa kuna vita kubwa sana itakayokuja ya maji. Maji. Nafikiri tumeanza kuionja kwenye umeme eti. Jana nilifurahi sana kusikia Mheshimiwa Rais ametoa majiko ya gesi. Eti kwa nini? Kwa sababu kule Geita wanakata kata miti sana.
Nikasema na ashukuriwe Mungu ambaye sasa ameanza kutufungua Watanzania, sababu tunapokata miti maake tunataka nchi iliyokuwa na jangwa. Na walaji wakubwa sana wa mkaa nimeambiwa ni mkoa wa Dar es Salaam. Wakati mwingine hatukuwa na sababu sana, wako ambao kweli hawana alternative, yani hawana njia mbadala, lakini sisi kwa sababu ya mazoea, unajua mazoea, na wengi wanafikiri dhambi ni zile zile zilizoorodheshwa zile 10 zile, lakini dhambi ni nyingi mno.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X, pamoja na kusubscribe channel yetu ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.